Walipokwisha kula ndiyo mahojiano haya yanaanza. Maana yake baada ya Simoni na wenziwe kuelekezwa na Mungu ile asubuhi na kupata samaki wengi kinyume na desturi. Lakini sura ya 21 inaeleza kabla ya hapo ni Simoni huyu huyu ndiye aliyewaambia wenzie, mimi nakwenda kuvua samaki. Na wao wakamwambia, na sisi tutakuja pamoja nawe. Ndio wanaenda kwenye huo uvuvi wa samaki ambao unakosa mafanikio. Basi ndio kile kisa, baadaye wanapata samaki wengi na wanakula. Baada ya kula ndio Yesu anamuuliza. Nikiwa seminarini, padri mmoja aliwahi kuliangalia kimantiki hili swali aliloulizwa Simoni. Simoni mwana wa Yohane, wanipenda kuliko hawa? Hawa ni wakina nani? Hawa ni wale mitume waliokuwepo pamoja na Yesu wakivua pamoja samaki. Hawa ni wale samaki waliokwisha kuvuliwa ambao ndio Simoni alisema anakwenda kufanya hiyo kazi. Au hawa ni wale samaki waliokwisha kuokwa kwenye moto. Hapa tunaonja maambatano matatu ya wanadamu. Ambatano la kwanza ni kampani ya ndugu, jamaa na marafiki, hasa wale mnaofanya kazi kwa pamoja. Simoni pengine aliulizwa anampenda Mungu kuliko watu hao wote wanavyompenda, au upendo wake unakuwa ninakupenda kama hawa jinsi wanavyokupenda, yaani ule upendo wa mkumbo, sivyo? Sababu wengine wanaenda kanisani asubuhi na mimi nakwenda kanisani asubuhi. Sababu wengine wanakwenda jumuiya ndogo ndogo asubuhi, nami naenda jumuiya ndogo ndogo asubuhi. Sababu wengine wanatoa zaka, nami natoa zaka. Wengine kwenye vyama vya kitume, nami najiunga na vyama vya kitume. Kwa nini? Mbona wenzangu wanafanya? Kwa hiyo nafanya kama wale. Haitoki ndani mwako. Hawa katika maana ya samaki waliokwisha kuvuliwa ni ile nguvu yako ya kulinganisha muda wako unaotenga kwa ndani, thamani yako unayoweka kati ya Mwenyezi Mungu na majaliwa yake na uwezo wako wa kufanya kazi kujipatia kipato na marupurupu ya siku. Kipi unapenda zaidi? Ni Mungu unayempenda zaidi au hawa katika maana ya kile ambacho unataraji kukipata na kukivuna katika maisha ya kazi zako? Na hawa watatu inawezekana ipo katika matamanio ya starehe ya kuburudisha nafsi yako na mwili wako, ndio alama ya chakula ambacho kipo kwenye moto wakati ule. Je, faraja yako, starehe zako, mambo yanayokupa amani na furaha na Mwenyezi Mungu, kipi unakipa nafasi ya kwanza? Tulipotafakari paji la ibada la Roho Mtakatifu, tunaona kwamba ibada ni yale maelekeo ya pekee ya kumpa Mwenyezi Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Ndiyo kuishi imani yako, kile ambacho unakiamini. Namna unavyodiriki kwenye kila mlinganyo, unaamini Mungu kwanza, wewe baadaye. Hapo ndipo tunapoonja paji la ibada ndani mwako. Basi katika adhimisho hili pia tuwaombee wale ambao wanashindwa kulinganisha vema huo mlinganyo. Sauti hii ya Kristo, wanipenda Mungu kuliko hawa, iwaguse na ituguse na sisi pia kwenye kujipima nguvu yetu kati ya hawa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu na atusaidie.